Kimwona mtu anaenda sana fi sabilillahi, muulizeni mambo mawili anayo. Jambo la mwanzo, e bwana, una kazi? Unacho kibarua? Akisema ndiyo kazi ninayo. La pili, unaye mke? Akisema ninaye, basi huyu mwenzenu kweli kwenye kazi ya tablighi. Kiona mtu anatoka na ana mke, huyu mwenzenu. Lakini mkimwona mtu anaenda fi sabilillahi hana mke, wanasema mke ni bakora ya mwanaume, unanyooka hivi. Kuna watu walikuwa wanafanya tablighi kweli kweli, lakini alivyooa tu inna lillahi ishakwisha. Lakini pia kuna watu walikuwa waaminifu sana, lakini alivyooa kafungua mlango wa wizi, anaiba mpaka msikitini, sababu ya mke. Kuna mtu alikuwa anamheshimu baba na mama na kila mtu, alivyooa tu heshima kwa wazazi hamna. Lakini kuna mtu alikuwa anasali, anahubiri dini, alivyooa tu basi yeye na msikiti baina ya mbingu na ardhi. Ndo wanasema mafanikio ya mwanaume yanategemea design ya mwanamke alompata, lakini pia kuharibikiwa kwa mwanaume kunategemea na mwanamke gani nyuma. Wataalamu wanasema behind every honor gentleman there is a woman. Inna waraa kulla rajulin adhimin mraa, kila nyuma ya mwanaume aloleta mabadiliko katika society, alopiga hatua, hawezi kupiga hatua ila kwa sapota ya mwanamke. Lakini ukijua mwanamke ni kiumbe cha ajabu, mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mwanaume. Mwanamke anaweza akafanikiwa tu. Na ukijua mwanamke bado ni wa ajabu, anaweza kuishi na mwanaume ambaye hajampenda, lakini mwanaume hawezi kuishi na mwanamke ambaye hajampenda. Na ukijua mwanamke ni kiumbe cha ajabu, ana nguvu kuliko mwanaume. Huwezi kuelewa hiyo mpaka uwe na di mbili. Nifunguke nisifunguke? Nipigeni na 50 basi hapa. Sasa nafunguka na 200 mkononi. Leteni basi makamanda nifunguke mafaidi. Tupate faida, tusemeni inshallah. Inshallah. Mwenye 5,000, 10,000. Hichi si kikao cha wanaume jamani. Kisikia kikao cha wanaume ndio hichi. Alafu nashangaa unaondoka. Sijui na wewe umetaitiwa huko. Baki unahesabiwa saa ngapi sasa hivi? Utakufuata huko huko msikitini. Sheikh, wapi Sheikh? Tumbo siko vizuri. Anasubiriwa, ana askari kule nyumbani. Napelekeshwa. Mabwana, mimi nalima huko, hata sitaji wapi. Sasa tenda lilowakabidhi watu wa kulima liwatafuta wanaume hawa watatu mwenye sifa tatu. Nikamwambia kwanza namtaka mwaminifu, wa pili namtaka mtu mwenye njaa, watatu namtaka asotawaliwa na mke. Tumepanga vizuri bwana, tunawasha magari tunaenda kwenye msafara. Mwenzangu kaniambia tumelala vizuri shekhe, kesho safari inshallah, mi nipe ile VX, yani nikipiga ule mkoba niachie ile, yani ile naondoka nayo. Dereva huyu, tunaondoka saa ngapi? Saa 10 inshallah. Saa 10 imefika. Vipi? Mbona uto? Wife kaniambia nsiende bwana. Sasa inakuwaje? Labda sijui nikupe simu uongee naye. Nikamwambia nipe nimtongoze. Mwanaume gani we? We kikao cha wanaume hujafundwa we, ufai we. Huwezi kwenda vitani we. Kwani masahaba alikuwa na maneno mengi? Umar ana mtoto wake kasilimu kabla yake radhiyallahu ta'ala anhuma, anaitwa Aba Abdurrahman, kidume ana hadithi 2086 huko, anaitwa Abdullah bin Umar.
Shekhe sahaba anatisha. Kuna mti Mtume aliuuliza huo mti, akautaja sifa zake huo mti, kisha akasema hadithuni, niambieni ni mti gani? Abubakar yuko pale, Uthmani yuko pale, Ali yuko pale, Omar yuko pale, Talha yuko pale, Zubair, wote jibu hawajui. Anajua Abdallah bin Umar, mtoto mdogo. Vita vya Badri kazuiwa, ana miaka 9 11, atakaende Badri, ambia hamna kwenda. Lakini ni mtaalamu, ana hadithi nyingi kuliko khulafaa wote wanne. Sasa kujibu akawa asiyeheshima mbele ya watu wazima, kina baba, anajua mpaka Mtume sema Abdullah ni'ma rajul, tazkia hiyo, fa in kana yusalli min al-layl, huyu mtoto mzuri na mtamani huyu na muadimaya huyu, lakini analala usiku asali qiyam. Angeswali qiyamu huyu angekuwa anatisha maswahaba. Mtume anatoa takriri kwake, mtu muhimu. Lakini mwanamke ni bakora ya mwanaume. Alioa tu mrembo, kaoa mrembo, swala ya alfajiri jamaa anakosekana, aendi kuswali, anaamka saa 2 na kuswali saa 2. Kila akienda, ngoja kidogo, subiri kidogo, angalia hii chunusi bwana we na saa 2 we sahaba we. Si mnamjua Umar mambo yake, kila akiangalia huyu bwana kafika ni yuko wapi? Yuko wapi huyu? Anaenda anamkuta ameshikana mikono na mke wake. Ambia we mwanamke wewe, we kumba uhenga wewe, we mtoto huyu nimemlea katika dini, unaharibia mtoto. Njoo hapa, talikaha, mpe talaka sasa hivi. Ah, mzee acha bwana. Mwache, unanielewa unielewi? Uelewi wewe? Sikaona mzee Darueshi kapima mambo kwa ilmu ilmu. Kaenda kwa Mtume moja kwa moja. Kaanzia mbali, si unajua mzee bwana na hulka zake na jazba jazba. Ambia kwanza usiseme maneno ya yule ni babako. Kwa hiyo eti kaniambia nimwache mke wake, ambia bado hujaacha tu. Au kunasema kofi sasa hivi. Hujaacha tu. Kaja baby, nenda kwenu, niambia nikuache, yani inaniuma kweli yani. Wanaume hawana maneno mengi, dini tu. Dini tu. We Nabii Ibrahimu, mashine ile, ile mashine kubwa ile, sananziri injini. Siku anaenda kumtembelea mwanae, kakuta mtoto wake kaweka kumba uhenga ndani. Hodi, hamjambo jamani? Ah, hatujambo wapi sisi, njaa tu mwana umesuruali humu. Yani we acha, tuna matatizo. Ah, akasema ndo mke wa mtume huyu. Asalala. Mbona hawafanani? Akaambia mama, nyie mna hasadi na hasadi, hichi kitwengwe cha mlango hichi, mume wako mwambie huu mti haufai, akija ung'oe aweke mpogopogo autoe huu mti huu, ndo hasadi. Kalishikilia kichwani, ambia da, tushatoka. Nabii Ismail anasema alirudi usiku amechoka. Kuingia tu alihisi hapa kuna mtu kaja. Akamwambia kuna lolote? Eh bwana, eh bwana. Kila afai hakosi wa kumzinga bwana. Sikapita mbabu hapa bwana. Kaja na msuli msuli wake simuelewi, chunguza chunguza nyumba za watu. Nikamwambia sisi tunataka hela tu hapa. Akakwambia akaambia huu mti ndio tatizo, kumbe mume wangu unaweka migogo inafuatwa na mashetani na dada. Akaambia hadha abun yamuruni anutaliqiqi, mwehu mmoja we. Hiyo talaka hiyo mzee kaniambia nikuchape tatu, sawa, nenda kwenu ufai, kenge we. Kapewa talaka. Siku nyingine akapita kamkuta mke mwingine, bado huyu bwana mambo hayajawa sawa. Akaambia haya, vipi hapa mama, mna shida yoyote? Watu tunaweza tukasaidia tu. Akaambia ah, mzee hatuna shida, alhamdulillah, tunamshukuru, yani neema, labda tukusaidie wewe baba yetu. Akasema hili jembe hili, huyu atafanikiwa hapa, kaoa. Akaambia sasa huu mlango huu unauona huu mlango, je, unatingishika tingishika, kuna wezi, kuna vibaka, mwambie mmeo hii kauli sasa autengeneze ukae vizuri huu mlango. Umenisikia bwana? Sisi watu wazima bwana. Haya, anakuja, mbona mlango uko sawa? Mambo mengine vituko.
Anakuja ambia, vipi mke wangu unalota? Yupo mzee kaja. Mme wangu, huu mlango unauona una shida huu? Una shida huu? Basi kaja babu hapa kaniambia, bwana eti huu mlango tuutengeneze, nyumba yetu itakuwa ina amani. Akaambia hadha abun. Basi huyo ndo mkweo babangu. Na kaniambia yani wewe sikuache kabisa mpaka tuzikane, na wewe ndo utakaonisababisha mimi nifanikiwe. Akafanikiwa Nabii Ismail. Akafanikiwa sana. Kwa sababu mafanikio ya kijana wa kiume yanategemea mwanamke kampata. Mtume jamanini, kumaliza maneno, Mungu si angempachika na jinamke tu, aliona amempa amana kubwa ya dini. Yaani mtume angepata huyo mke kisirani, hapa bombomu Uislamu mngeusikia kwa redio Maka. Lakini angalia dunia ilivyo trendi. Mmeshafahamu vizuri, mwanamke wa kwanza ndo kamwamini. Mambo yako wazi. Angalia manabii wote waliopingwa na wake zao walifika wapi? Hii si aibu hii. Nabii Nuhu miaka 950 ana watu 80. Du. Miaka 950 tena sio hivyo. Yaani mtume alivyopita huko Isra, marra binabiyin wa nabiyin ma humul qaum ma humur rahati. Alimpita mtume kapiga dawa ya miaka 50 hajapata hata kichwa kimoja, mpaka mke kamkataa. Unasemaje Nabii Lutu? Shekhe alikuwa na mke huyo, anamtukana tena mpaka anamshikia hapa, unanielewa unielewi? Anaona haitoshelezi, anatoka mpaka nje, anabwata, umenisikia mtume utakuwa wewe mwanaume. Watu mpaka asema bwana, huyo hakufai, muache. Hakufai kabisa na kuaibisha. Unajua alichoomba? Akasema niachieni tu. Mimi nilimuomba Mungu zamani dua, usinipe mitihani hiyo akina Zakaria ya kuchano na msumeno mikali. Wewe akina Nabii Musa kutembea hapa na Singida kwa mguu unatafutwa na kijiji uliwe. Usinipe hiyo. Akamwambia basi mtihani wako wewe mke, ni mtihani huo. Akawa anazeeka pole pole. Mtihani. Kwa hiyo wanawake ni wazuri sana. Isipokuwa watu wa balagha anasema ala ruusi nisa jannatun wa nar, juu ya vichwa vya wanawake kuna pepo na kuna moto. Na kwa maksudi Allah asema inna min azwajikum, baadhi ya wake na watoto, aduwwun lakum, aduwwan lakum fahdharuhum. E bwana, ni maadui zenu hawa. Wewe ukishaambiwa mtu ni adui, hebu niambie, uambie unaona pale msikitini fulani ni adui yako, wewe utakubali hata asali karibu na wewe? Adui. Ila kuna watu wanaelewa vibaya. Si kwamba Mungu ataka kutia ugomvi sisi na familia. Maana kuna mtu mmoja alikuwa kila akirudi nyumbani na mkwaju, akirudi anamshushia kisago mkewe, si cha kawaida. Mbona unampiga? Mungu asema adui huyu, jambazi mkubwa huyu. Hapana, ni maadui. Sasa kama ni maadui, wana tabia ya kuchange. Kwa hiyo fahdharuhum, tuishi nao kwa password. Hapa pana mantiki kubwa na balagha kubwa. Ishi na mkeo kwa akiba. Shemkauja Sheikh Othman Michael akija kukukopa, nimekukopa we mwanaume mwenzangu, uwe na kifua, sio kibinti kidogo hata na kizaa unaenda kukipa habari zangu kisa ni mkeo. Unamwona Othman Michael jana kalala njaa na mkeo, wewe kuja kukopa. Siku mbili tatu unakorofishana naye, anakuja kuyabwata hapa Sheikh. Mimi na wewe tutakataana na kuona imamu mwenzangu, kumbe unansema mpaka kwa mkeo. Mimi kuna mwanachuoni kwa hapa Dar es Salaam, Sheikh nilimweka sehemu ya baba. Nilikuwa namuona kana kwamba mtume. Nikiwa na langu nampelekea yeye. Siku moja si akanikuta ya kunikuta. Nimeakanyaga mbio kwa shekhe. Shehe, nimeakanyaga bwana, jambo langu la siri. Nikamwambia shekhe, ndo hivi ndo hivi ndo hivi, ni stiri ndugu yako. Wewe unasemaje wewe? Siku nakutana na mkewe, wewe una vituko wewe. Kaniambia baba fulani, siri yangu shekhe. Unamwambia mkeo ushanivua nguo sasa. Tokea siku hiyo simwambii tena shehe jamaa. Sema uone.
Sema uone. Huu ni udhaifu mkubwa sana. Sasa kwa maana hiyo, ikiwa ni maadui zetu tuishi nao kwa tahadhari. Usiishi naye kumkosea hasa Allah. Usijidanganye hata siku moja, sijui nimepata tamaa, sijui nimemfanyia liwatu. Ili jambo usifanye kabisa, usifanye Sheikh. Siku ukipishana naye anatapika yote. Akilizua halina nguvu, lakini saa nyingine huzuliwi. Ni kweli. Usiishi naye kwa mangumi na vituko. Usijichanganye kama nitakuja kukua, mimi naweza nikakuua. Nishai kupiga mwanamke mpaka nikamuua. Umekwisha wewe, umekwisha. Hasahau yote yamewekwa hapa. Kuna leo na kesho. Unajua watu wanaolala kitanda kimoja ugomvi wao unakuwa mkubwa mpaka wanasahau kama washai kulala kitanda kimoja. Sasa ishi kwa balance. Mwekee mama yako heshima, iwekee familia yako heshima, usiwacholeshe kwa mke. Mke si ndugu yako, mpo ndani ya mkataba. Allah kama kajalia mdumu, basi mtazikana, kama hauendelei mtakuja kukatana. Na itakiwa tukiachana tuachane kwa wema, lakini wengi tunaachana kwa magomvi, kwa sababu mwanamke tabia yake huwa hataki kuachwa, ataka yeye amwache mume, na kule kuachwa kunauma. Kwa hiyo ukimwacha kwa wema, anaona kama umemkosea, umemdhalilisha. Tena anakuambia kama ulikuwa unajua utoishi na mimi, uliniolea nini? Ushanipotezea muda wangu. Huo muda ulikuwa unataka ufanye nini? Muda si ndio huu, tumepotezeana wote. Nenda mbele huko na utaona wallahi. Yaani Mungu angekubali dua za wanawake wote tungekuwa vipofu. Mnasemaje? Wallahi nakuambia wewe, mwambie dua la kuku alimpati mwewe wewe. Mnenda huko. Nikwambieni kitu amazing. Niseme nisiseme? Niongezeni kwanza sadaka sasa. Na buku na 200. Hem, leteni kwanza hayo mawe. Nipeni tu kama 20,000. Tusemeni inshallah. Na ziwe ni kafara kwa ajili ya ndoa zetu. Tunawatetea sana kiukweli wanawake, na ndio inavyotakiwa. Lakini sometime tuwaambie na ukweli. Kiprotocol anasema, tujeni basi Waislamu. Njoeni tu. Kiprotocol anasema ukimwona mtu anakuambia ukweli, usimchukie, mpende, amekusaidia. Haya ninayoyasema kwa sababu wanawake tukiachana inakula kwao, wakia balance wamefanikiwa. Lakini ukiwadanganya tu, mwanaume ana sifa, mwanaume mzuri sifa 10, akufanyie hivi, akufanyie hivi, utaona hata comment, huyu wangu mbwa kabisa huyu, yani huyu maluuni hamna hata moja. Haoni udhaifu wake. Lakini ukimweleza ukweli, kumbe nina makosa mimi, akajiweka kwenye mstari, atapendwa. Basi mimi nitakwambieni jambo mtashangaa. Hakuna mwanaume msaliti wa ndoa anayechiti ndoa mbele ya mwanamke anayejua position yake. Kwa sababu wanawake tukiwaoa, hakuna hata mmoja anamuoa mwanamke kwamba nikimuoa huyu atanipa hela. Yupo? Nikimuoa huyu ataninunulia gari. Nikimuoa huyu nitajenga. Hapana shaka. Yaani hutarajii hata kishati kutoka kwake. Wewe ndo anakuchuma. Mtu mmoja nilimuona akiniambia, asante mama mkwe, umeletea omba omba ndani. Sina mafuta, sina hichi. Saa nyingine usipotoa unaibiwa. Nguo ikibaki senti hairudi hiyo. Sasa mwanamke kwake wewe unahitaji moja, lakini wewe unampa mengi sana. Anakula, anakunywa. Saa nyingine unalipia mpaka ukweni, maji yamekatika, sijui ndugu yao anadaiwa shule. Saa nyingine yule dadako hana hata kabati, umechonga kabati zuri kweli kweli, unampelekea mkeo na hata akushukuru vizuri. Pengine siku hiyo ndio unapeleka kabati, ndio siku kanuna kweli kweli. Shika basi, silitaki, rudisha huko huko. Wewe kwake ni moja tu, tendo la ndoa. Na hilo tendo la ndoa si hali jambo. Saa nyingine upewi shekh kabisa. Upewi. Na ndio kazi yake hiyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke yeyote akiitwa na mumewe kwa ajili ya tendo la ndoa, hata kama yule mwanaume yupo kwenye tanuru ya moto, aende wakaungue pale. Na asipofanya hivyo, la'anatuhu almalaika hatta tusbiha. Kama ni usiku anapigwa laana na malaika mpaka kuna kucha. Hilo dogo hilo. Lakini wenyewe wana msimamo. Unkere Alafu fikiri nitasikia kustareheka nawe, niache kama nilivyo, bora tu nioe. Kaoe hata sasa hivi, atakutaka nani wewe? Wewe umenitakaje? Atakutaka nani? Alafu maneno mengi, nikiondoka utajuta kuzaliwa wewe, utajuta kuzaliwa. Sasa leo kwa njia fulani tunawapa kidogo ukweli. Habibi, unachezea simu, hebu pita na sadaka, inshallah siache mtu kutia maneno matamu, lakini ataka kuchukuliwa na hamasa ya sadaka. Basi kila mmoja ajitahidi kutasadaka huku niendelee, tusemeni inshallah. Inshallah. Unajua kwa nini mmetulia? Majanga tunayo, umeelewa vizuri? Na tusiwe na wasiwasi, CD itapatikana. CD itapatikana. Majanga tunayo, ila wallahi kuna bahati pia. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema dunia mataun, dunia starehe kubwa, sallallahu alaihi wasallam, wa khairu matai dunia, starehe kubwa mar'atan saliha. E bwana, ukimpata mwanamke mwema. Kwa hiyo miongoni mwa bahati, shekhe, unaweza ukampata mwanamke kama maji ya mtungi, kila utakachomwambia oda. Shekhe, ukimpata mwanamke huyu mtunze sana. Wenyewe wanasema ukimpata mwanamke ambaye haombi kila kitu, anatakiwa apewe kila kitu. Kuna wanawake watano wanaume hatuwataki. Unamjua mwanamke wa kwanza ni nani? Mwanamke ambaye anamfanya mwanaume ATM, yani we kibubu chake. Yani unaishi na mwanamke wallahi mpaka unaona unafirisika, huna hata shilingi ya kumpa mama yako. Haya si maisha. Yani ukipokea tu mshahara, anauza mshahara bado vipi? Yani ukisharudi lete, lete hizo hela lete. Alafu unapewa nauli, shika hii 20,000 nauli, ukitumia vibaya shauri yako. Kupe 1,000 inshallah. Na inshallah. Tumeelewana vizuri? Yaani ule mshahara unatia mkononi, una nafasi ya baba wala msikitini wala na sadaka msikitini pale msikitini. Kwa lazima utoe kila, shika hii hapo utaenda kutoa msikitini. 200 unapewa, unaleta msikitini. Inshallah leo mmekaukiwa na mimi nitachangia hapo japokuwa sijui 10 au 20, tusemeni inshallah. Tumefahamu vizuri? Msikitini. Kwa hiyo mwanamke wa mwanzo ambaye ni mtihani, yule ambaye anamfanya mume wake ATM. Wallahi ukimpata mwanamke mwenye kinaya. Mama mmoja anamwambia mwanamke, anamwambia binti yake siku ile anaolewa, akamwambia ishabihi bilqanaati, kaishi naye huyu uwe na kinaya, ukawe mwingi wa kutosheka, usiwe na tamaa kupitiliza. Kwa maisha ya leo, Idi ya juzi hii, Idi ya juzi, yani mtu mwenye mke muelewa, hali zimetaiti, wala hakupigii kelele kuhusu kuvaa kabisa. Yani kuna wanawake hawa wawili, ukimwona mkeo hanuni kwa sababu hujamnunulia nguo ya sikukuu, wewe una mke. La pili, kipimo, ukimwamsha mkeo saa 7 za usiku, mke wangu we, njaa inaniuma nipikie ugali, akaamka bila kununa, huyo mwanamke. Lakini we mkeo sio ugali shekh, aya kazime taa, ha mimi nishalala, kazime wewe bwana, kazime ile taa, mimi siendi bwana, si uende, ujue hamna kitu. Na wakati mwanamke itakiwa amri za mwanaume mpaka anafanya kuziendea mbio, mnabishana. Unajua kuna mtu siku ya kwanza kuoa tu alimwacha mkewe, siku ya kwanza shekh, twatu tena. Hiyo harusi wasema ilifanyika Serena kule mjini, bonge la harusi, wameoana, wamefika ndani, mke na mume wataka kulala. Mwanaume anamwambia mkewe, nimekupenda sana, siamini hata kama ngekupata leo. Ambia hata mimi nakupenda kweli kweli, ndo ushanipata hivyo, ndo unitunze hivyo, ujue hayo majanga. Akaambia sasa baby tulale, zima taa.
Tuzime taa tena kama wachawi tukae na giza? Tusizime taa bwana bebi. Ambia bwana, mimi na taa usingizi sipati. Zima taa mtoto bwana. Ambia mi naogopa. Si ndo uko na mimi sasa kamanda? Akaambia bwana mimi basi zima taa, acha basi maskhara. Ambia bwana usizime, mi siwezi, sijazoea. Bwana zima tu hapo. Ambia bwana mimi siwezi kuzima. Ah, basi bwana kumbe ndo uko hivyo. Basi nitazima mwenyewe. Ambia ukienda kuzima nitawasha. Wewe bwana unakuwa jeuri bwana mimi. Ah, hem kazime, sitaki utani huo. Ambia hapana, mimi siwezi kulala bila ya taa. Wanawake wengine bwana, haya bwana. Taa kaenda kuzima. Bibi kaamka, taa kaenda kuwasha. Wewe una nini? Sitaki giza. Na mimi sitaki mwanga. Sasa lazima niletee ujinga. Ta. Wewe bwana vipi? Ta. Sasa mimi si mumeo. Sasa mimi si mkeo. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Mungu keshasema. Ambia ndio Mungu kasema. Asema washawiruhum fil amri. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wa'muruhum shura bainahum. Pia tushauriane, kasema. Bwana tuache maneno. Nazima ukiwasha kitakachokutokea. Kaja kazima taa, kakaa pale pale. Mwanamke kaja naye kawasha pa, wakawa wanagombania ile ta, acha bwana, ta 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 ta. Ah, mwisho kabisa kichwa kule. Bibi harusi kavimba hivi. Nitakuonesha leo. Na nitakuonesha leo. Wakatwangana awajala lile tunda. Bibi harusi anasikika huko ndani, ananiua, ananiua. Ndugu zake wasema vumilia mwenetu we mdogo, kumbe anauliwa kweli ndani. Kutoka na damu na talaka tatu. Toa. Kipata mwanamke anayekutii mpende sana Sheikh. Kwa hiyo mwanamke wa mwanzo ambao wanaume hawamtaki, anayemfanya mwanaume kuwa ATM. Asema mwanamke wa pili, hata mimi simtaki. Mjuaji, tantalila nyingi, anachukua ushauri wa kila mmoja, kila anayemrimoti anamwelekeza, anayetaka kucheza na akili yake, hasa mashoga. Shekhe, ndoa nyingi zinaharibika shauri ya mashoga hatari. Usikubali mkeo akakaa na kila mwanamke, hata awe mtu mzima, ye mwenyewe kashaachwa, anazunguka tu, atamshauri nini huyu? Atakachomshauri hao wanawake waangalie, hao wanaume hawa waeleweki, uangalie. Mimi sifugwi na mwanaume bwana, lazima niwe na biashara yangu. Huyo hafai. Sio kila simu anaongea, kila saa ukirudi ndani simu masaa matatu naongea na mama. Huyo mama mwenyewe kashaachwa mara 6, mvunjaji wa ndoa ya mwanae. Na ukifanya research, wallahi ndoa zinazodumu sana ni wale watu ambao babake na mamake hawajaachana. Fanya research mwenyewe Sheikh. Lakini ile mama kaachwa, kiburi anampa mtoto wake, mimi baba yenu kaniacha, mmekuwa mjakuwa. Mmekuwa mjakuwa. Achana naye, achana naye. Ye Mungu, ye barabara. Shewe, kesi ya nyani unampelekea ngedele, itafaulu kweli? Kazi unayo. Mwanamke anayechukua ushauri kila sehemu hatumtaki. Mwanamke wa tatu hatumtaki kabisa, anayemdharau mama yako Sheikh, huyu hafai, hatari. Mwanamke ana uwezo wa kusema lolote kwa mamako, anamtia makosani. Wewe hujai hata siku moja, hata mamako mwenyewe ana makosa. Kwanza hawapendi wanangu, simpendi kama ni yule mama mimi. Unataka mimi, unamtaka mamako. Shekhe, na wewe unakuwa dhaifu. Sasa mama tunamfanyaje? Mwanangu mimi ngoja niondoke, usigombane naye mama, lakini basi nitakuwa nakutumia hela. Shekhe, umefeli. Mimi saa hiyo hiyo ushaondoka kwenu na makofi. Wewe huyu ndo kasababisha umenipata mimi mama.
Mama. Mwanamke wa nne ambaye hatufai ni yule tuliomtaja asokuwa na malengo. Kuna kipindi mwanaume atakiwa ashauriwe, mshauri wake ni mke. Mtume alishauriwa mazuri sana na Bi Khadija. Kaona mambo ya kumtisha huko mlimani, ambia inna Allaha la yukhzika. Wewe bwana, ninavyokuona Mungu hawezi kukudhulumu, kukutesa. Hiyo ni habari njema hiyo. Anampa moyo. Kwa hiyo nipambane, pambana. Utaiona tu ni habari njema. Kesho anaambia bwana, kweli nimechaguliwa, nimekuwa mtume bwana. Si nilikuambia, si nilikuambia. Sasa nifanyeje? Kuli, sema tu hivi, ashhadu an la ilaha illallah, afu ntaje mumeo annaka Muhammadar Rasulullah. Basi ale Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah. Wapenda nao wa ukweli hao. Tumeelewana vizuri eh? Kwamba mwanamke mwenye malengo sio ukipata pesa tu kidogo, mume wangu leo tule mbuzi, leo tuweke maulidi yetu watu watuone, leo ninunulie batiki, leo nifanye hivi tumwage pesa, yani kila saa twende China, twende Oman. Yani mnazunguka na mwanamke nistareheshe mimi mkeo. Takiwa mwanamke, unajua kikawaida hapa nishafunga maneno. Kikawaida tulivyoumbwa na Mungu, mwanamke ana IQ kubwa ya akili kuliko mwanaume. Mwanamke ana maono makubwa kuliko mwanaume. Ndiyo maana Allah akatujalia tuwaoe ili tuongokewe. Ndio maana nikasema kufanikiwa kwa mwanaume lazima nguvu ya mwanamke akupate, akutengeneze. Kwamba wanasema akili ya mwanamke inaweza ikafanya mambo manne kwa wakati mmoja, na wakati akili ya mwanaume mambo mawili kwa wakati mmoja haiwezi. Yaani ndio ukweli. Yaani unamkuta mwanamke yuko jikoni, shekhe ananyonyesha, alafu anasonga ugali, jambo la pili hilo, alafu moto anakoleza na mguu. Unaona vitu hivyo. Alafu jambo la nne anaongea na mmewe, hey baby niambie, wala hachanganyi moto na kuni na kunyonya. Huyo ndio kiumbe mwanamke. Siku moja tulikuwa tunaendesha gari, mbele kuna gari nyingine imesimama, taa ya kijani ikawaka, tuende. Sasa yule jamaa wa mbele haendi, nampigia honi papa, haendi. Huyu jamaa nilokaa naye ambia gari imemharibikia nini yule? Unajua taa zitazima tena. Nikamwambia haijamharibikia. Kamgongee dirisha, anaongea na simu. Bwana alipofika ngongo ngongo, niambie tembea bwana, huyu ndo kati ya gia. Macho yamemtoka. Ananiambia ulijuaje? Nikamwambia mle usema unaosema mshika mawili moja uponyoka ni wa mwanaume ule. Yaani tayari anaongea na simu ashasahau kama yuko barabarani. Swallu ala nabii. Sasa mwanamke kichwa mashine, anafikiri faster. Kwa hiyo saa nyingine zile pesa ukizipata, amini wallahi, sisemi mimi mke wangu ni bora, huko kijijini kwetu Sheikh, niliona kama hapa Dar ndo upepo ushaenda vizuri, sawa eh? Kwa hiyo kule mkizingatia tulivyokuwa kuwa kama walimnyanyasa nyanyasa madha. Kwa hiyo kama nimesusa nikasema mimi mtoto wa Bongo nishajenga Bongo huko, kwa nini tena? Yule mwanamke akanambia jenga hapa utapata heshima kubwa, hapa jenga. Basi nikajenga kule kila mwaka, yani ndo naenda kufanya sherehe ya maulidi kule nyumbani, yani ndo una raha kuliko hapa Dar es Salaam. Alafu nikajikuta kuna mmoja hivi kati ya viongozi alikufa Moshi huko, tajiri mkubwa, hajajenga hata kibanda. Sasa amekufa, amepelekwa kule kwa aibu, pa kumweka hamna, wamekodi kwa jirani. Basi watu wote wanamzomea siku zote, umesahau kwenu. Japokuwa siku moja moja ananipiga vijembe, hata usiponichukua huko kwenu, lakini mimi si ndo nimekwambia ujenge. Ndo mwanamke alivyo, ushauri. Kwa hiyo saa nyingine unapata fursa, kijana wetu tusimpe kila mwanamke ajitafutie. Tukimpata mwanamke wa maana, huyu ataendana, atamshauri mazuri, na sisi kama wazazi tutapata kunufaika na mtoto wetu. Siku nyingine wallahi nakuambieni, mimi kuna mke napigia mfano hapo kwa ndo nimepaona. Yaani mimi najua nampenda sana madha, lakini kuna mambo mengine sigundui. Akampe mamako kidogo pesa. Sema mpaka huyu kasema vipi?
Kweli bwana, kuna mawiki sijamtoa hata chochote huyu. Unaona hii kitu hii, mwangalie dada yako bwana, hali yake si mzuri na hali yake, mpe kitu kadhaa, hawezi kukuambia. Huu ndo msaada wa mwanamke. Anakuwa na ushauri na familia. Saa nyingine ukifanya hivi biashara yako itaenda, kuwa hivi, kuwa hivi, fanya hivi. Mwanamke kidogo mwenye mawazo ya fighter, sio mwanamke utafirisika sana shekhe. Na siku ukiwa huna, kalu inna lillahi, nipe changu, unaondoka, unaachwa hivi hivi. Shekhe, swali lako moja bwana, muda umeenda sana.
Swali langu nashukuru. Kuna umeniambia kuna ndege inaweza kumbeba tembo. Sasa ndege ile sielewi alikuja baada ya Mtume Muhammad au alikuwa nyuma ya Mtume Muhammad, na sasa hivi ile ndege yupo duniani?
Safi kabisa. Katika safari za Isra, Mtume aliona ndege wa Arabu anamuita Bakhatei. Ndege huyu amepotea au ameondoshwa kabla ya kuja Mtume Muhammad kwa miaka 50. Yaani miaka 50 kabla ya kuja Mtume, ndege huyu kaondoshwa, na ndo ubora wa umati huu. Yaani yule tembo ndo anabebea watoto wake. Sasa ndege huyu wazungu anamuita rock, mwamba, na ndege huyu ndo Mtume alimkuta peponi. Kwa hiyo ukisikia walahmi twairin, kuna nyama za ndege, sio vijindege vya kushika hivi, jindege kweli kweli. Kwa hiyo sasa hivi ndege huyo hayupo, na sio huyo tu, kuna viumbe vimeondoshwa kwa usalama wetu. Hii dunia unaoiona si hii tu, ziko miulimwengu ziko 40 hizi, wengine wanasema 30. Na kuna nabii mmoja wa Mungu anaitwa Nuhu, aliingia kwenye jahazi na watoto hawa Sam, Ham, Yafith. Mtume ndo kawataja hayo majina. Kisha Mtume akasema Samu alizaa Waarabu, Hamu alizaa weusi, na mtoto wake wa mwisho anaitwa Yafith alizaa watoto walielekea magharibi, wazungu. Lakini watoto hawa wana damu moto, ni wa maajabu kidogo. Watoto hawa ni wakubwa kweli kweli, alafu hawafi haraka mpaka amuone mjukuu wake wa 1000. Wana macho madogo na mijisikio hiyo kiasi, sikio moja anatandika analalia kama godoro, sikio la pili anajifunika kama blanketi. Wanakula mpaka watu, wanatabu, wanakula mpaka mimea. Sawa eh? Viumbe hawa, kuna mja wa Mungu mwema mcha Mungu anaitwa Dhulkarnain, akaombwa awadhibiti, akatengeneza ukuta unateleza kama hizi tiles, wakawa wale viumbe hawawezi. Wamastatau, asema la yastatau ni an yadhharuhu wamastatau lahu naqaba, wakawa hawawezi kupanda, wanateleza wala kutoboa, pamoja na vurugu zao. Kuwajengea si mchezo. Mwenyewe sema hadha rahmatun min rabbi, hii ni rehma ya Mungu, sio ujanja wangu kujenga kuwadhibiti hawa. Fa idha jaa wa'du rabbi dakaa, kikija kiama ili kuta litavunjwa. Kuta lenyewe wamejengewa kuanzia Iraki mpaka China, kuta kubwa sana. Kwa jina lao la Kiarabu anaitwa Yajuja wa Majuja, si wanyama, mbiniadamu wale. Kwa hiyo toka zama za Dhulkarnaini nao wakadhibitiwa. Kuna Godzilla, kuna nyoka wakipatikana China wanatema moto wa shaba na gesi. Ingekuwa leo ni shughuli. Kwa hiyo viumbe wengi kwa sharafa, kwa nini wameondoshwa? Kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, Mtume ametumwa kwamba ni rehma. Kwa hiyo kuja kwake hii dunia ndo imetulia sasa hivi. Zamani ilikuwa ina mitihani mingi. Zamani hata akizini mwengine mnakula bakora nyote msikiti mzima. Ndio maana mpaka Nabii Musa akachukia, Mungu akampelekea siafu akamng'ata. Kang'atwa na siafu mmoja tu, alipoamka kachoma siafu wote. Akamwambia, mbona unawachoma? Si umeng'atwa na mmoja? Ambia hata hao watakuja kuning'ata shenzi hawa. Ambia ndio maana mimi mmoja akikosea na kung'uta wote. Kwa hiyo alipokuja Mtume Muhammad akawa yeye ni rehma. Mtu akifanya dhambi zinamwathiri mwenyewe, si wengine. Alhamdulillah. Umeona habari hiyo? Ndiyo Sheikh. La mwisho hili sasa.
Sema kwamba hilo ndio la mwisho sasa.
Haya.
Ulisema kwamba mtume yeye alioa.
Sawa bwana.
Naam.
Baba yetu Adam. Sasa alioa kwa kutumia nini? Au alioa mahali alimpa nani?
Ah, ndio swali lako. Alioa kwa kutumia ume, si ume ndo anaoa. Nabii Adam bwana, wanasema katika kuoa kwake,
Naam.
unajua mambo ya zamani na sasa hivi tofauti ndogo sana. Dini ni ile ile tokea zamani yanayofanyika mpaka leo ndo yale. Ile ndoa ya Nabii Adam ilivyofanyika mpaka leo ndo hivyo. Hata alivyokufa alichimbiwa kaburi, thumma ghusila, akaoshwa, thumma kufini, akatiwa sandani, thumma sulia, akasaliwa, akazikwa. Haya waliyafanya malaika, wakasema hadhihi sunnatukum ya bani Adam, na nyinyi watu wote mfanye hivyo. Kwa hiyo mambo ni yale yale. Wanasema Adam alivyoozeshwa alipandishwa ngamia anaitwa Naqatun Naim, sherehe hiyo, na mkewe alipanda ngamia anaitwa Maimuna, akaambiwa aingie peponi. Lakini sasa baadhi wakasema mahari yake ni kukatazwa kula ule mti, ndo mahari yake. Lakini wengine wanasema kwa sababu Mtume Muhammad toka zamani alikuwepo chini ya vivuli vya pepo, na tokea siku hizo ndo Allah alianza kumtakia rehma, kumswalia. Ina maana sasa hivi anaendeleza, alianzia tokea zama hizo, kwa sababu mtume yuko kabla ya Adam. Kwa hiyo mahari yake aliambiwa akithirishe swala kwa Mtume Muhammad. Umeona eh? Sasa na mimi ukiniambia mahari nitoe msaafu freshi tu, hamna tabu. Lakini nitasema wallahu ala. Shekhe, hilo la mwisho, lakini haya niambie baba. Wa alaikum salam. Naam. Anasema kuhusu kufunga hapa, sio? Maana yake ukimaanisha kuna mwingine anafunga hapa, si ndio hivyo?
Yaani yuko sahihi swala yake akiwa amekaa yuko sahihi.
Akiwa amekaa tu chini.
Ndio.
Kwa kweli ili tulifanyie la mwisho inshallah eh?
Amin inshallah.
Miongoni mwa kitu ambacho udhuru wake kuacha kabisa hakiruhusiwi ni sala. Midamu akili iko timamu, hata uwe ndani ya shimo la choo, wakati ukifika sali. Isipokuwa sala ina masharti. Lilqadir, kwa anayeweza kusimama, ana uwezo asimame, na kama hawezi asimame hata kwa kuchechemea. Kama hawezi itabidi sasa akae. Kwa hiyo kama kuna udhuru umekaa chini Sheikh, ukasali hivi, sio hivi, hata kwa ishara, kama huwezi hata kutingishika, hata umelala itakubalika, lakini mpaka uwe huwezi kweli, kisimama unadondoka. Lakini kama unaweza, na hata ukisimama umeinama hivi, swala inakufa. Lazima usimame hasba limkani, vile inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa udhuru hamna shida. Inshallah Mungu atusaidie. Tukome hapa, maana wengine pengine tuna wake wakali, tuambiane ukweli. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ndio.